Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati serikali ikijitwika jukumu la kununua korosho yote ya wakulima, baadhi ya wamiliki wa viwanda hivyo wameiomba serikali kuviuzia viwanda hivyo korosho ili viweze kujiendesha. Miongoni mwa wamiliki wa viwanda hivyo ni Hawte ambao wameajiri zaidi ya wafanyakazi 600 wakitegemea kubangua korosho ili walipwe mishahara.
Hiki kiwanda kinaitwa Hawte Investment Limited ambacho kina wafanyakazi 600, ambacho kinabangua korosho pamoja na kusafirisha, na wengi wao wafanyakazi 90% ni wanawake, 10% ni wanaume. Kwa sasa hivi tumeishiwa malighafi upande wa godown, na upande kitengo cha upande wa kukata tumeishiwa malighafi, tumefunga. Kule kuna watu karibu 300 upande kitengo cha kukata. Sasa hivi tumebaki na kitengo cha kumenya ambacho kina watu kama 250, na kitengo cha kugrade ndio vitengo ambavyo vimebaki.
Na
Tulikuwa tujabidi kwa sababu plani yetu sisi ilikuwa ni tunamaliza kwanza mzigo wote huu. Tukishamaliza mzigo wote ndio tunanunua mzigo mwingine kuanza production. Kwa hiyo tulikuwa tuna plani ya kuwapa likizo kwa wafanyakazi wetu kwa muda wa mwezi mmoja. Plani ilikuwa ni kufungua Januari tarehe 1.
Ikiwa tutakosa kabisa kwa sasa mzigo wa korosho, jambo ambalo hatutarajii, kwa sababu tuna imani kubwa kwamba serikali kwa sasa inachofanya ni kuratibu ukusanyaji wa mzigo wote wa kilimo ambao umelimwa kwa msimu huu, na kisha kutokana na huo uratibu utaweza kuangalia sekta ya serikali pamoja na sekta binafsi ni namna gani ule mzigo utaweza kubanguliwa. Kwa hiyo sasa ni mapema sana kuweza kutabiri chochote, lakini tuna imani kwamba katika uratibu wa serikali nasi tutashirikishwa kuona kwamba huo mzigo unaokusanywa kwa wakulima, sehemu ya mzigo huo tutaweza kubangua sisi kama private sector. Katika biashara kuna mipango mbalimbali, na mipango yetu ya uzalishaji ni kwamba tumalize mzigo wa msimu uliopita kisha tuanze mzigo mwingine. Na katika utaratibu wetu mwezi huu wa Novemba ndio mwezi ambao huwa tunamaliza mzigo mwaka uliopita. Kwa hiyo wakati huo tungeweza sasa kuingia kwenye ununuzi mpya, lakini kwa wakati huo, kwa vile serikali msimu wake unafunguliwa mwezi wa 10 na ulitegemea sana uuze kwa wateja kutoka nje ya nchi. Sasa mpaka kufika mwezi wa 11 wateja kutoka nje ya nchi walikuwa hawajanunua mzigo wa kutosha, na kwa vile hawakutoa bei nzuri kwa wakulima. Sasa wakati rais anasimamisha zoezi zima, nasi tulikuwa tumeshaathirika, kwa sababu bado na sisi tulikuwa ndio wakati tunajiandaa kuingia kwenye soko la kununua.
Hali kama hii.
Ni rai yangu kwa serikali kwamba waweze kuangalia uratibu wa kushirikisha sekta zote, sekta za umma na sekta binafsi, katika kuhakikisha kwamba kwa viwanda vilivyopo ndani ya nchi ambavyo vinabangua, basi visiweze kusimamisha uzalishaji kwa sababu ya kutoa ajira kwa wananchi, kulipa kodi kwa halmashauri mbalimbali, na wakati huo kuongeza thamani katika zao letu la korosho.
Niko kwenye kiwanda cha korosho. Kiwanda kimeanza kazi mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 12 ndio kimefunguliwa, na hapa sasa hivi kinataka kufungwa kwa sababu hamna korosho. Na kinapofungwa kiwanda, sisi akina mama tunaathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hakuna vibarua vingine vya kufanya, na hii sisi ndo tulifanya ajira yetu. Sasa tunaomba ambao wao wameshikilia kwa masuala ya korosho wawapatie hao watu wa viwandani wawauzie korosho ili sisi akina mama tupate ajira. Leo hii kiwanda kinafungwa, tunakwenda nyumbani, hamna cha kwenda kufanya. Mwisho wake tutakwenda kwa lipaja kwenda kujiuza, na kazi hiyo sio nzuri, na sisi tunasomesha, inakuwaje? Kwa maomba.
Swala hilo korosho wauziwe ili tupate mzigo, tufanye kazi na maisha yetu yaende, kwa sababu tunapata kidogo kiasi na maisha yetu yanasonga, hatui tunahangaika hangaika.
Haya, anza tena.
Na watoto wawili, mmoja yuko form 1, mwingine mwakani anaanza la kwanza. Na ninapata mafanikio kwa sababu nikirudi akiniambia mama sina begi, namnunulia kwa kupitia hela hii.
Mwezi wa 11 mwaka jana nipo hapa kiwandani nafanya kazi, na kama kiwanda kitakuwa kinafungwa, hasara kubwa sana itatupata kina mama. Mawili, tuna watoto ambao wanatutegemea sisi. Kama hivyo unavyofahamu ndugu mwandishi, kuna hawa kina mama, kuna watoto wa umri wa miaka labda 15 tunao ambao wao tuliwaweka gereji, tuliwaweka kwenye kuchomea, tukategemea hii kampuni. Sasa endapo kama inafungwa, kwa kweli tuna athari kubwa sana. Kama hivi ikilinganisha na ndugu zetu wakati tupo kama na watu 300 kati wapo nyumbani mpaka leo hatuelewi, wale watu hawaelewi mpaka mwafaka huu wa korosho bado hatujajua kwamba mwafaka wake unafika vipi. Kwa kweli tunaathirika sana, kwa sababu hiki kiwanda ambacho ndio tunategemea kulingana, tunakidhi mahitaji kupitia kiwanda hiki tukiwa na familia, watoto pamoja na sisi wenyewe wakina mama wajasiriamali. Tumechukua mkopo serikalini, tunategemea tunalipa kupitia kiwanda hiki. Endapo kitafungwa, basi tutaathirika sana zaidi.